Moja kati ya watu ambao walitoka katika mitandao ya kijamii na kupaza sauti baada ya Malkia Karen kushare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amepigwa na baba mtoto wake ambaye ndo mpenzi wake na kuandika waraka mrefu chini akidai kwamba ameshambuliwa na vitu kama hivyo. Shilole ni mmoja kati ya watu ambao walipaza sauti sana kwenye mitandao ya kijamii na kuandika waraka mrefu kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwaomba polisi na mamlaka husika kuingilia kati na kumsaidia Malkia Karen. Sasa baada ya kufahamika kwamba ile ilikuwa ni kiki, Karen amefanya kiki kwa ajili ya kupromote project yake mpya, Shilole amerudi tena katika mtandao wake wa Instagram na kuandika waraka mrefu akionyesha ni jinsi gani ameumia na kitendo hicho ambacho amekifanya Malkia Karen. Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: naandika hapa nikiwa na huzuni na hasira sana. Siku ya juzi niliandika ujumbe hapa kuhusu Malkia Karen kupigwa na mpenzi wake, kwa sababu mimi Karen ni kama mdogo wangu. Niliumia sana kuona jambo lile, na ukizingatia mimi nilipitia maswaiba kama hayo, hivyo nikachukua hatua, lengo langu nikiwa ni kumsaidia na kulikemea kwa ajili ya usalama wake, lakini pia kupaza sauti kwa ajili ya wanawake wengine wote wanaopitia maswaibu kama hayo nchini. Ila kilichonisikitisha ni kuwa kumbe alikuwa anafanya kiki kwa ajili ya tamthilia yake. Kweli jambo hili limenihuzunisha sana na kunisikitisha sana. Hili ni jambo la kufanyia kiki kweli? Unadhani siku ukiongea jambo serious mbele ya jamii watakuelewa? Mambo kama haya ndiyo yanafanya mpaka sauti za wanawake wanaopitia hizi changamoto zinazimika na hazisikilizwi. Zilikuwepo namna nyingi za kupromote ile tamthilia, lakini sio hii. Kama uliweza kunidanganya mimi na mimi nikaja kuwatagi mpaka polisi kwa lengo la kusaidia, kumbe wewe unafanya kiki. Kwa kweli umenikera, umenikera, umenikera na nimekasirika. Mambo haya hayafai, ni kushusha heshima mbele ya jamii. Na kwa hili lilolifanya, sidhani kama tena nitakuwa na imani na wepesi wa kushiriki kutoka mbele na kusaidia mambo yako, kama unaidharau jamii kiasi hiki. Naomba niwaombe radhi watu wote, sikujua chochote kwenye jambo lile. Huyu ni moja kati ya watu ambao walipaza sauti baada ya Malkia Karen kushare ujumbe mrefu na picha ambazo zikimuonesha kuwa na makovu na kudai kwamba amepigwa na mpenzi wake ambaye ndio baba mtoto wake. Kumbe baada ya muda kidogo ilikuja kufahamika kwamba Malkia Karen anafanya promo ya tamthilia yake mpya. Una maoni gani kwenye hili? Mimi naitwa Lankating na hii ni Wasafi Digital.